Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na mzee wa Jambia hapa Wilson Oruma katika uchambuzi wa hapa na pale kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans katika mchezo wa marudiano akiwa ameshatanguliwa goli 2-1. Kaka, habari yako?
Mambo.
Bwana poa, hongera kwanza, na nimekuwa nikifuatilia sana kwa mitandao ya kijamii, tunakuwa tukionana Benjamin Mkapa. Leo nimefika ofisini kwako.
Karibu sana.
Shukrani. Tunaelekea kwenye mchezo huu kwa haraka haraka, najua uko busy, unaweza ukatupa tu dondoo mbili tatu kuelekea kwenye mchezo huu na utathmini vipi?
Mchezo wa Algeria sio?
Yeah.
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu. Na nimesema kwetu sisi Young Africans, sisi wa Tanzania. Yes. Kama mechi hapa kulikuwa na ugumu wa asilimia 45, zimepanda mpaka asilimia 75 za ugumu. Yes, kwa sababu tumepoteza mechi ya nyumbani, tumeconcede goli mbili, kwa sababu malengo ya kwanza hapa ilikuwa ni kwanza kushinda, lakini pia kutoruhusu wavu kuguswa. Umeelewa? Kwa sababu unajua mashindano haya ya Afrika bado bao la ugenini limekuwa na nguvu sana, tofauti na wenzetu Europe kidogo hali imebadilika. So katika mazingira hayo tumepoteza mechi, lakini pia tumeconcede goli mbili. Umeelewa? So unaweza kuona ni mlima mkubwa kiasi gani kule Algeria. Manake Young Africa ili achukue ubingwa anapaswa kushinda goli mbili, kuanzia goli mbili, goli mbili bila 2-1, of course itaforce mazingira ya kwenda kwenye penalties, umeelewa? Lakini mbili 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 bila, 3-2, 4-3, hayo ni mazingira ambayo yatampa ubingwa Young Africans, umeelewa? Of course tunasema kwamba season hii Young Africans amefanya vizuri pia kwenye mechi za ugenini, lakini pia unaangalia hizo mechi za ugenini ni mechi ngapi ambazo Young Africans amefunga kuanzia goli mbili. Ukitrace sana ni mechi dhidi ya Rivers. Mechi dhidi ya Rivers Yanga alifunga goli mbili. Baada ya hapo mechi nyingine ambayo ameshinda away, mechi dhidi ya Club Africain ilikuwa ni bao 1-0. Mechi ya TP Mazembe ambayo pia akashinda ugenini ilipatikana bao 1-0, ambalo kama Young Africans akilifunga dhidi ya USM Alger bado hachukui ubingwa. So katika mazingira hayo unaona ni kwa kiasi gani ni mlima mkubwa sana kwa Young Africans.